Gilly Bonny Online TV.
Pamoja na marasi mlioko hapa kwenye mikoa husika, waheshimiwa wakuu wa mikoa wateuliwa wawili pamoja na rasi, Solicitor General na naibu wake na mkurugenzi wa TIC, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa madasi na ndugu wageni wote mlioko hapa, nami niungane na wenzangu waliotangulia kuwapongeza ninyi wateuliwa wote. Mmefanikiwa kuipata fursa, mkatimize wajibu wenu na mkafanye kazi zenu vizuri, mkatambue kwamba hii kazi mmeipata kwa sababu Mungu alitaka ninyi mkawe hivyo. Kwa hiyo mkamtangulize Mungu katika shughuli zenu, lakini pia mkawatumikie wananchi, mkawatumikie Watanzania, hasa wananchi maskini katika maeneo yenu. Na mimi nawashukuru, wako wengine mmepata promotion kutoka kwenye maeneo tofauti, lakini haya ni katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba mnakwenda kuwatumikia watu. Na nipende kusisitiza kwamba katika kazi hizi kuridhika ni kitu kizuri sana. Yule kijana pale anaitwa Selemani, huyo ni PhD holder, lakini alikuwa anapata mshahara wa 500,000. Nasema uongo bana? Mshahara wa shilingi 500,000. Amefanya kazi yake makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Aliridhika kwa sababu kazi yake ilikuwa ni utumishi. Ana first degree, ana masters, ana PhD ameichukulia China miaka 4, lakini aliridhika na mshahara wa 500,000. Ilipojitokeza fursa ndio tukamteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Sasa sifahamu, labda unajua vijana saa nyingine hawariziki haraka haraka, hasa waliozaliwa miaka ya 82. Lakini ni matumaini yangu atakwenda kuitumikia kazi yake vizuri. Ninyi wote mmefanikiwa kupata hizi nafasi kwa sababu mnaweza. Mnaweza, na mimi na uhakika mtakwenda kuisaidia taifa hili. Kila mmoja, kila katika eneo lake alilopewa analiweza. Aliyekuwa rasi wa Dar es Salaam, umefanya kazi sehemu nyingi, umefanya TRA, ukawa rasi Rukwa, baadaye ukawa rasi Dar es Salaam, na leo umekuwa mkuu wa mkoa hapo. Ndugu Kirigini Joseph, ninafahamu umekuwa DC, ni mchumi mzuri, umefanya jimbo la Ruangwa, baadaye ukaenda Hanang, na leo unaenda Manyara. Ndugu Paulo, si ndio? Umefanya kazi kwenye kitengo cha fedha pale BOT na ulisaidia sana katika swala la dollarization. Ndugu Mlata, umefanya kazi kwenye ofisi ya AG kwa muda mrefu, baadaye ukawa kamishna pale Wizara ya Kazi, baadaye ukawa naibu Solicitor General na leo Solicitor General. Umebobea katika masuala ya sheria. Ndugu Dr. Luhende, umekuwa mwalimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ukishughulikia masuala ya sheria. Ndugu Kazi, ni Kaji Kazi Kazi hapa kazi tu, si ndio? Dr. Kazi, umekuwa BOT ukishughulikia mabenki yote Tanzania. Umesaidia kupeleka direction ya uchumi kutengamaa, na ndio maana hata nilipokuwa tunakutoa pale BOT, governor alisikitika, lakini tukasema ngoja ukachukue nafasi iliyobaki wazi ya mkurugenzi wa TIC, ambapo lengo letu sasa hivi ni kuweka investment kubwa katika taifa hili, na kwa sababu wewe ni mtaalamu wa uchumi ukasaidia kujenga uchumi pale. Kaa tu. Na wengine wengi, hata we Kanali Songea, na nafikiri Songea inatokana na Chifu Songea wa Songea. Tumekupeleka Kiteto ukashughulikia migogoro ya pale, na migogoro ya pale mingine inaletelezwa na viongozi, migogoro ya wakulima na wafugaji, ukaisimamie, na watakavyokuwa wanaona nyota wagomvi kule, nafikiri watakuelewa. Wewe ndugu Bilali, ninajua umefanya kazi sehemu nyingi, nafikiri uliwahi kuwa dasi Tunduru, si ndio? Baadaye ukawa dasi Nyasa, leo umekuwa DC. Nafikiri ni dasi uliyekuwa mzee kuliko wote. Wewe ndugu Alhaji Kundya, si ndio? Ni mtumishi, umefanya kazi siku nyingi sana kwenye chama. Umekuwa katibu wa CCM wa mkoa, umekuwa wapi, na baadaye ukaenda kuhiji kwenda kumtanguliza Mungu, lakini hujahangaika na kuwa na tamaa. Mshahara wako ulikuwa shilingi ngapi? Sema tu. 600,000. Ana miaka 55 kwenye utumishi tangu azaliwe, sole, lakini alivumilia akafanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Najaribu kutoa mifano hii ili wanaotusikiliza waelewe. Huyu anayefuata yule Mayeka, yule ni mwanajeshi tatu. Aliwahi kupata ajali akavunjika miguu yote kakatika katika akiruka parachuti. Sio wewe, si ndio? Akalazwa miezi kadhaa Lugalo. Miezi mingapi? Miezi 4. Ni msomi, ana masters, lakini amevumilia kufanya kazi katika cheo hicho hicho alichokuwa nacho cha staff sergeant, na akawa anashughulika kufundisha shule za jeshini. Ni katika kulizika. Naweza nikataja wote. Hata wewe Luiza nafahamu ulikuwa ofisa mipango kwenye manispaa ya Tabora. Unaifuata wewe ulikuwa DT Ruangwa. Nasema uongo baba? Wewe ulikuwa ofisi ya rais airport. Niendelee? Lakini ninachotaka kusema, nendeni mkafanye kazi, mkavumilie katika maeneo yenu, mkamtangulize Mungu, mkafanye kazi nzuri. Sisi huko mnakokwenda, mnakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Suleiman Hassan Serera naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Kongwa na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.